Mzazi mwenzangu alilala na binti yake ambaye ni mwanangu, anaitwa Latifa Fadhili Mshamu. Na binti amepimwa ni mjamzito, ni mimba ya miezi 2. Alishawahi kupata kashfa, ilikuwa mwaka 2017, ilimkuta kashfa ambaye ya binti yake alienda alikamatwa Kongowe.
Yangu hivi kama nilivyo.
Pekua. Pekua, pekua hapo.
Pekua kama kuna viatu. Sasa hapa mafichoni kuna vikuge mbele huko.
Kuna gesi nyingine. Kwani usipeke vikuge? Hata mtoto kwenye gesi nyumbani.
Mbona hajali kama yeye mjuaji wa kuongea na watoto?
Baba ampa ujauzito mwanaye wa kumzaa. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hebu vuta picha kichwani mwako. Baba mzazi anafanya mapenzi kwa nguvu na binti yake wa kumzaa, na kama haitoshi anampa na ujauzito. Tukio kama hilo limejitokeza Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani, ambapo mwanaume aliyetambulika kwa jina la Fadhil Mshamu anatuhumiwa kumuingilia kimwili mwanaye wa kumzaa. Mbaya zaidi, binti huyu aliyefanyiwa ukatili huo ana matatizo ya mtindio wa ubongo. Ama kwa hakika dunia haina huruma. Mpaka sasa binti huyo ana ujauzito wa miezi 2, ujauzito aliopewa na baba yake mzazi. Timu ya waandishi mahiri wa habari za uchunguzi na za kijamii kutoka Global TV ikiongozwa na Richard Bukos na Isa Mnali imefunga safari mguu kwa mguu mpaka eneo la tukio Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani kwenda kuchimba kwa undani kuhusu tukio hilo. Mwamvua Ali Joni ni mama wa binti aliyepewa ujauzito, na hapa anaeleza jinsi alivyogundua swala hilo.
Kuna tukio ambalo lilitokea ambalo limenisikitisha sana. Mzazi mwenzangu alilala na binti yake ambaye ni mwanangu, anaitwa Latifa Fadhili Mshamu. Baba mzazi anaitwa Fadhili Mshamu Hai. Nilikuta tukio hilo ikiwa ni mwezi wa 6 tarehe 5, ambapo nilipokwenda nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye ni Fadhili Mshamu, baba wa mtoto. Lakini kipindi cha nyuma mtoto alikuwa anakuja ananieleza matukio tofauti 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 kuhusu baba yake. Nilijaribu kumfuatilia baba mzazi, lakini hakutaka ushirikiano na mimi. Nakumbuka tarehe 5 mwezi wa 6 nilifika kwa mzazi mwenzangu, ambapo nilipokuta nyumba imefungwa milango yote, ambayo tarehe 4 mtoto alinieleza kwamba baba ameniambia niende nyumbani, mama yake wa kambo hayupo, ameenda mjini msibani. Nilimkataza nikamwambia hakuna kwenda, kwa sababu huyu baba tabia zake huwa tunazifahamu.
Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na ukiona moshi unafuka ujue ndani kuna moto. Mtuhumiwa wa tukio hili Fadhil Mshamu hakulifanya tukio hilo kwa kushtukiza au kwa wakati mbaya, la hasha. Miezi kadhaa nyuma tayari alikuwa ameshaanza kuonesha dalili mbaya za kupandwa na pepo mchafu, ambapo alianza kumfanyia mwanae huyo vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia mara kwa mara, kama mama wa binti huyo anavyoeleza mwenyewe.
Saa ingine akirudi ananiambia, mama, nimetoka kwa baba, baba nimemkuta, mama sijamkuta, lakini baba kanitia vidole mbeleni. Mimi najaribu kumtafuta mzazi mwenzangu, lakini alikuwa hanipi ushirikiano.
Nini sasa kilichotokea siku ya tukio? Ifahamike kwamba kwa sasa Mshamu ambaye ndiye anayetuhumiwa kufanya unyama huo haishi na Mwamvua ambaye ndiye mama wa binti aliyefanyiwa ukatili. Wawili hao walitengana muda mrefu uliopita na sasa Mshamu anaishi na mwanamke mwingine. Alichokuwa akikifanya inadaiwa kuwa ilikuwa ni kumuita binti yake huyo, hasa muda ambao mwanamke anayeishi naye kwa sasa akiwa hayupo nyumbani. Siku ya tukio inaelezwa kwamba mwanamke anayeishi naye alikuwa amesafiri kwenda msibani bila ya huruma wala haya. Mshamu akaona huo ndio muda mwafaka wa kutekeleza ukatili wake. Kama kawaida yake, akamuita binti yake huyo kama anavyoeleza mama yake hapa.
Binti yangu alikuja, ilikuwa siku ya Jumatatu, akaniambia nimetoka kwa baba lakini mama hayupo. Baba amenifanyia kitendo kibovu mama. Nikamwambia kitendo gani? Akasema baba ameniingiza chooni, kavua suruali yake akaniingiza mdudu wake. Nikamuuliza sehemu gani, akanionyesha sehemu zake za siri. Basi nilifanya ushirikiano na mwenzangu, nilimpigia simu hakupokea.
Kwani huyo mzazi mwenzio mnaishi wote sasa hivi?
Hapana, tuishi wote. Mimi naishi nyumbani kwetu na yeye anaishi kwake, ana mke wake.
Baada ya kugundua kwamba mwanaye amefanyiwa ukatili huo mkubwa wa kuingiliwa kimwili na baba yake mzazi, jambo ambalo ni kinyume kabisa na maadili, lakini pia ni kinyume na sheria za nchi, mama wa binti huyo alichukua hatua gani?
Baada ya binti kutembea na baba yake, kesi iko polisi, muda wote itaenda mahakamani, na binti amepimwa ni mjamzito. Ni mimba ya miezi 2 ambayo tarehe 8 mwezi wa 7 siku ya Alhamisi nilimpeleka hospitalini Tumbi kwa ajili ya kufuatilia vipimo ambayo alikuwa anatakiwa tufuatilie. Ndio aliponiamuru kwamba binti aanzishwe kliniki. Kwa hiyo binti nimeshamwanzisha kliniki.
Aha, na najua kabisa mambo ya kliniki kule kunakuwa na kadi lile kadi, kunakuwa na jina la baba na jina la mama. Sasa pale jamani, kwa kweli jina la baba, yani la huyo aliyempa ujauzito, mmeandika jina gani?
Jina, matarajio yangu niandike jina la babake ambaye ni Fadhil Mshamu Hai, lakini hospitalini walikataa kuandika, wakasema wanajisikia vibaya, wanajisikia simanzi. Kwa maana hiyo mpaka dakika sasa hivi mtoto hajaandikwa jina la baba, ameandikwa tu jina la kwake mwenyewe binti.
Mtuhumiwa huyo baada ya kugundua kwamba kitendo alichokifanya kwa binti yake kimesababisha apate ujauzito, alianza kuhaha na kuumiza kichwa, na hapo ndipo alipopata wazo la nini cha kufanya. Alipanga kwenda kumtoa ujauzito binti huyo, wazo ambalo mama wa binti huyo amelipinga vikali.
Nilimdokeza, lakini kauli alionipa mpaka juzi kati, neno alionipa ananiambia kwamba tukae tuyazungumze, tumtoe binti mimba. Mimi nilimkatalia, nilimwambia siwezi nikatenda dhambi kwa sababu wewe ushatenda dhambi na mimi siwezi nikatenda dhambi. Hii ndio utakuwa ushahidi wa mtoto mahakamani.
Kilio cha mama wa binti huyo ni jinsi suala hilo linavyopelekwa kwa mwenendo wa kusuasua, na anachokiomba ni kwa wasamaria wema na wanasheria kujitokeza na kumsaidia ili haki ya mwanae ipatikane.
Mpaka dakika sasa hivi bado sijaitwa kokote, si mahakamani wala si polisi.
Na kesi hii ipo kwenye dawati la jinsia au pengine ni kesi tu inaendeshwa kama kesi zingine?
Tulianza kwenye dawati ambaye pale pale kituoni walisimamia dawati mpaka kunipeleka kituo cha polisi. Kwa hiyo faili hili limekwamia kwa mpelelezi.
Kuna mwanasheria yote ambaye anakusaidia katika sakata hili au unaipeleka tu mwenyewe mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe?
Sina mwanasheria yoyote anaonisaidia katika sakata hili. Ni mimi mwenyewe tu na familia yangu ndio tunataka tusimame kidete.
Labda pengine unawaeleza nini wasamaria wema na wanasheria ambao wameguswa na hili? Unawaeleza nini mama?
Ninachoeleza wanasheria wasamaria wema, kama kuna uwezekano wa wanasheria kunisimamia, naomba waje wanisimamie ili swala la mwanangu kusudi haki itendeke, faili liende mahakamani, mambo mengine yaendelee.
Baada ya kusikiliza upande wa kwanza wa mama wa binti aliyefanyiwa ukatili huo, timu ya waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali ilianza kazi ya kumtafuta mwanaume anayetuhumiwa kwenye sakata hilo. Jitihada za kukutana ana kwa ana na mtuhumiwa huyo ili naye aeleze kwa upande wake suala hilo lipoje na ukweli ni upi, ziligonga mwamba. Waandishi wetu walifanikiwa kuzungumza naye kwa njia ya simu, ambapo majibu yake yalikuwa ni kama ifuatavyo.
Hello.
Kaka Fadhili. Habari yako bwana Fadhil Mshamu?
Safi, hali vipi?
Salama ndugu yangu. Habari za Kibaha?
Safi.
Nilikuwa tumepata taarifa fulani tunataka kuthibitisha za taarifa za mwanao, wewe kutembea na mwanao ambaye anaitwa Latifa.
Ehe.
Tumepata taarifa kama hizo, lakini sasa ni vizuri zaidi kupata uthibitisho kutoka kwako wewe au kusikia maelezo yako na wewe unasemaje kuhusiana na tuhuma hizo za kutembea na binti yako kuzaa mwenyewe.
Sina muda huo kaka. Hii namba umepata wapi kwa?
Hii namba nimepata kutokana na upelelezi wangu wa hizi habari.
Sasa endelea kupeleleza bana, achana na mimi bana.
Ambacho pengine watu wengi wanaweza kuwa hawakijui ni kwamba hii si mara ya kwanza kwa mtuhumiwa huyo kudaiwa kufanya kitendo kama hicho. Mwaka 2017 aliwahi kuingia matatani baada ya kudaiwa kutaka kumuingilia kimwili mwanaye mwingine, sakata ambalo lilizua gumzo kubwa katika maeneo hayo.
Alishawahi kupata kashfa, ilikuwa mwaka 2017, ilimkuta kashfa ambaye ya binti yake alienda alikamatwa Kongowe.
Global TV ilipozungumza na mtuhumiwa ambaye ni baba wa mtoto kwa njia ya simu, amekana kuhusika na tukio hilo licha ya kuwepo kwa mvutano mkali na mwandishi wetu.
Sasa nakwambia sio kweli. Sasa mtu akisema sio kweli maana yake nini?
Sasa kama sio kweli, labda useme kwa nini sasa unashtakiwa na kesi iko polisi, ni kwa nini?
Sasa wewe hata wewe nikikuongopea jambo nikipeleka polisi wewe ukamati.
Unaweza ukakamata. Sasa hebu tuelezee kwanza kuna kitu gani mpaka usingiziwe?
Ndio nakwambia sina muda saa hizo wa kuzungumzia hilo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani RPC Wankyo Nyigesa amesema kuwa hana taarifa juu ya tukio hilo, ila anaifuatilia kesi hiyo ili kutoa ufafanuzi zaidi.
Kulikuwa na taarifa moja iko hapo Kibaha, nilikuwa naelezea ya baba mmoja anaitwa Fadhil Mshamu.
Ya nini? Amefanyaje?
Anadaiwa kutembea na binti yake wa kuzaa mwenyewe anaitwa Latifa.
Anafanyaje?
Anadaiwa kutembea na binti yake wa kuzaa mwenyewe. Yaani
Imeripotiwa pia taarifa?
Imeripotiwa Kibaha mji mdogo hapo kwa RB namba 2103.
Umenipa taarifa 2103.
Ehe, mwaka wa 2021.
2103. Haya basi nipe muda niifuatilie, nitakupa jibu baadaye.
Asante, asante.
2103. Haya basi.
Asante.
Tukio hili limeandaliwa na Richard Bukos pamoja na Isa Mnali. Maelezo yameandikwa na Hashimu Azizi. Naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.